Nzala kuweza kuondoka na tuzo yake. Kwanza Nzala, hongera sana.
Asante sana.
Nadhani tulikuwa na kilio hichi kikubwa sana ndugu yangu, nakumbuka eh?
Sana sana.
Lakini limetimia.
Hatimaye Mungu amejalia nimepata.
Tunaipeleka Iringa hii.
Hii Iringa lazima iende. Iringa lazima iende. Nishawaambia watu wa Iringa kwamba tuzo ni yenu. Kwa hiyo Iringa lazima hii tuzo ifike.
Hebu zungumza kwa uchache kwanza kabla hatujaenda kwa ndugu zako ambao leo wamekusupport na tumekuwa nao toka since day one. Lakini leo Nzala imekuwa ni siku special sana kwako. Zungumza na Watanzania ambao ulikuwa unawaomba. Nadhani kila muda ulikuwa unawaambia kabisa naomba tuzo irudi nyumbani. Hebu zungumza nayo kwa machache.
Sina mengi ya kuongea lakini nitaongea mengi. Shukrani sana, shukrani sana ndugu zangu wa Tanzania, shukrani sana mashabiki zangu. Shukrani sana ambao mmenipigia kura pia, kama sio mashabiki yangu lakini mmenipigia kura, shukrani sana. Nafurahi kupata hii tuzo, nafurahi ndoto yangu. Nilikuwa na ndoto kubwa sana nipate tuzo. Hatimaye nimepata tuzo kwa Tanzania, nashukuru sana. Hii kwangu ni kubwa sana. Hapa mnaweza kusema amechukulia poa, lakini mimi nafurahi sana. Sema kulia tu nitaenda kulia nyumbani.
Sawa, una nini cha kuambia wale ambao huenda walikuwa nakubeza before ya hata ya leo kuchukua tuzo na ulikuwa ukiomba tuzo na kukutana na comment zao, una nini cha kuwaambia kwa sababu wabaya wapo?
Mimi ningependa kuambia kwamba Mungu ni mkubwa. Hata kama wameniletea ubaya nini, lakini Mungu ni mkubwa. Unaweza kufanya ubaya afu usitimie. Kwa sababu anasema sio Mungu atoke wapi? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo na natumai nao pia watakuwa wamefurahi kwa kupata mimi tuzo.
Ipi chachu ambayo Nzala sasa ameipata baada ya kupata tuzo hii? Kwa sababu kuna wengine imewamotivate kuona kwamba okay, kumbe kila kitu kinawezekana, lakini kwako pia unaweza ukawa kuna sababu nyingine mpya kuendeleza kazi zako unazofanya.
Mimi niliongezea sana kwamba niamini kwamba naweza kupata tuzo tena, kwamba kazi yangu ninayofanya inaonekana na watu wanaipenda, na wamenipigia kura na nimeweza kuchukua tuzo. Nashukuru sana, nashukuru sana. Yaani nikisema kushukuru hapa nashukuru mpaka asubuhi kwa sababu nina furaha sana.
Sawa, lakini kilio cha Simba kisikusababishe leo hii tuzo hii.
Kaka Simba inaingianaje kaka?
Au
Simba jamani. Bora jamani. Mnamuelewa huyu jamani. Simba inaingianaje kwetu?
Anasema hii utaipeleka Simba.
Simba lazima ifike, lazima ifike, lazima ichukue baraka za Simba.
Sawa. Kwa hiyo kama tujamaliza kwa Nzala, lakini tuna ndugu zake Nzala ambao wameongozana nao, lakini hawa ni familia kabisa. Tuko na Handsome wa dunia, ndugu yangu kabisa. Na ndugu yako kachukua jambo hili hapa.
Ya, jambo la kumshukuru Mungu, tumeweza kufanikisha, nimeweza kuchukua tuzo. Maana unajua tena kilio chetu kikubwa kilikuwa tuzo. Hatimaye Mungu amesikia kilio chetu, amesikia dua letu. Yes, tumeweza kufanikisha, tumeweza kuchukua tuzo. Kama sisi familia, kwa sababu huwa anafanya kazi na Nzala mara nyingi sana, nimefurahi sana kwa tukio hili. Yaani nimefurahi sana kwa sababu unajua siku zote hata mtu yoyote asiamini kwa kupitia hili ataamini, anasema kumbe inawezekana, nikifanya hivi inawezekana. Kwa hiyo inawapa motisha watu wazidi kupambana zaidi ili waweze kufikia kama hivi leo tumefikia mimi na ndugu yangu. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru mashabiki zetu, tunashukuru mashabiki kwa kutupambania, tumeweza kuchukua tuzo. Maana kosa mashabiki kiukweli tuzo tusingeipata.
Naam, naam.
Ila kikubwa tunamshukuru Mungu, mashabiki wameweza kusikia kilio chetu, na kikubwa tunamshukuru Mungu ameweza kujibu maombi yetu. Maana tuliomba mashabiki watupigie kura tuweze kuchukua tuzo, imetimia. Tulimwomba Mungu atujalie tuweze kuchukua tuzo, imetimia. Kwa hiyo kikubwa kumshukuru Mungu na kuwashukuru mashabiki kwa ujumla.
Sawa. Huyo ndugu yetu Handsome, lakini tuko na kinywele ndugu yangu kabisa. Na hisi furaha yako mdolo ulionyesha pale, ulitamani hadi kuruka kabisa uliposikia Nzala.
Kaka, kwanza nashukuru sana mashabiki. Alafu pia nashukuru walivyotuwezesha kupata hii tuzo. Yaani sina mambo mengi ya kuongea.
Nashukuru shabiki yangu kunipigia kura.
Yaani suti tulizopiga hapo tungeondoka hivi, ukimwangalia Nzala,
Ukiondoka hivi hivi.
Ingekuwa inawezekana.
ukiniangalia mimi, ukiangalia Handsome, afu kaka tuondoke tunalia.
Ingekuwa inawezekana kabisa.
Ingekuwa ni kilio kikubwa sana.
Ni fezea, ni fezea.
Yaani ingekuwa ni fedheha, lakini tunashukuru mashabiki. Aisi hapo tulipofikisha, tutazidi kupambana, hatulali, tutafika pale ambapo Mwenyezi Mungu atujalie.
Neno moja kwa mashabiki zenu.
Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana sana sana. Yaani Mungu awabariki.
Lakini tutakuwa choyo wa fadhila kama huyu jamaa hatujamuonyesha kwenye kamera bwana. Unajua mimi mara ya kwanza kabisa naonana na Nzala nakutana naye nyumbani, huyu jamaa bwana ni mtu poa sana.
Rasta
Mshikaji fulani ambayo sio mtu muongeaji, sio mwenye mambo mengi. Kwanza nikupe hongera brother. Umekuwa na Nzala muda mwingi sana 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 sana.
Miaka mingi sio muda, miaka mingi.
Bwana wewe mjomba, miaka mingi.
Miaka mingi.
Bwana, mimi kikubwa nimefurahi sana kuona ndugu yangu achukua tuzo kwa sababu inabidi nishike kabisa eh?
Na mimi sijaishika.
Okay, shika tu, haina shida. Sisi tumefurahi, kikubwa kwetu nzima tumefurahi kwa sababu ni ndoto ambayo tulikuwa tunaifikiria kwa wote. Kama ndugu yangu Nzala kapata na kuna ndugu yangu hapo mwingine naye akapata. Lakini tumefurahi hata kama tumepata hii moja. Sisi tunawashukuru sana mashabiki na tunaomba wasiishie hapo, waendelee kutusupport kwa sababu sisi tunatumaini mwanzo tulioanza mzuri tutaendelea kufanya mengi mazuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru mashabiki na Watanzania kwa ujumla waendelee.